Hello wapendwa, karibuni sana Mama Mjengo's Kitchen. Leo nilikuwa na darasa la jinsi ya kupika chapati za maziwa za kusukuma. Chapati zangu zimeiva vizuri, zinachambuka, ni laini sana na zimefika kileleni. Chapati za maziwa za kusukuma ni tamu sana, unaweza kupikia familia yako na wakala na wakaenjoy. Angalia video yangu hii hadi mwisho nikufundishe jinsi ya kupika chapati nzuri na tamu kama hizi. Kwanza nimeweka unga. Huu ni unga wa ngano kilo 1, na kisha nitaweka chumvi. Unaweza kutumia chumvi au sukari. Na pia nitaweka mafuta ya kula kidogo. Mafuta ya kula yanasaidia chapati zako zinakuwa na ladha nzuri. Na nimechanganya changanya kama hivyo. Na sasa nitaweka maziwa ya vuguvugu. Maziwa yako hayatakiwi kuwa ya moto, yanatakiwa yawe ya vuguvugu. Unaweza kutumia maziwa au maji, ila mimi nimependa kutumia maziwa. Unaweza kukanda kwa kutumia mashine au mikono. Na sasa unga wangu wa chapati umekuwa tayari, umelainika na umefika kileleni. Unapokanda unga wa chapati, hakikisha haushikishiki na haushikanishikani kwenye mikono, uwe kama hivyo. Na hapo nitaufunika unga wangu kwa muda wa lisaa moja ili uweze kulainika vizuri. Na sasa nitaanza kukata madonge yangu. Hapo nimeweka unga kwenye tray ili nikiweka madonge yangu ya chapati yasishikane shikane. Umeona unga wangu umelainika vizuri baada ya kuufunika na kuuacha kwa muda wa lisaa moja. Na sasa nitaanza kuweka madonge yangu kama hivyo. Haya madonge ndiyo yanayofanya chapati zako ziwe kubwa au ndogo. Ukikata madonge madogo, chapati zako zitakuwa ndogo, na ukikata madonge makubwa, chapati zako zitakuwa kubwa. Na sasa nimeshamaliza, nitayafunika tena haya madonge yangu na nitaweka unga kidogo kama hivyo ili yasishikane. Unga wa chapati unatakiwa kufunikwa kila wakati, hautakiwi kuachwa wazi hata kidogo. Baada ya chapati zangu kuzifunika, sasa nitaanza kusukuma tena. Hapo nitasukuma na nitapaka mafuta ili niweze kuzikunja. Unapopaka hayo mafuta, hutakiwi kupaka mafuta mengi ili chapati zako ziwe na ladha nzuri. Hakikisha chapati yako yote imeenea mafuta kama hivyo. Na baada ya hapo nitaweka unga. Huu unga unasaidia unapochoma chapati zako unapata zile mistari ambayo inakuwa ndio inayosaidia chapati yako kuchambuka chambuka. Na sasa nitaanza kukunja chapati zangu kama hivyo. Unaweza kukunja chapati kwa design yoyote ile ambayo unapenda. Mimi leo nimeamua kukunja kwa design hiyo. Ukunjaji wa chapati uko wa aina nyingi, ila watu wengi wanapenda ukunjaji huu kwa sababu unarahisisha na unamaliza kwa haraka. Na hakikisha umeifunga kama hivyo, isipitishe hewa hata kidogo. Baada ya kukunja madongo yako, utayapanga katika tray yako ambayo uliweka unga kama hivyo, ili yasishike chini na yasishikane shikane. Na sasa nitafunika madonge yangu tena ili yasiingie baridi, na nitayaacha kwa muda wa lisaa moja jingine. Baadaye nitaanza kusukuma chapati zangu tayari kwa kuanza kuzichoma. Unaposukuma chapati zako, unahakikisha kwamba unalegeza mikono na mwili wako wote ili kuweza kupata duara zuri kama hilo. Na unapoweka chapati yako kwenye kikaango, hakikisha umeweka moto mdogo mdogo ili chapati yako isibabuke, iive vizuri kama hiyo ya kwangu. Na hakikisha umeweka mafuta pande zote mbili. Hapo naisugua sugua ili chapati yangu iweze kuiva rangi moja chapati yote. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu hii hadi mwisho. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nawapenda sana, tukutane somo lijalo.